Tunajifunza mambo mengi katika maisha tunayoishi. Kila mtu ana ndoto, pia tukilala tunaota. Siku moja nililala na kuota ndoto. Nilipenda sana ndoto yangu. Nilimwambia baba natamani sana kutimiza ndoto hiyo. Baba yangu aliniuliza, nitawezaje kutimiza ndoto zangu? Nilishindwa kujibu swali hilo kwa wakati huo. Anaitwa Tom, ni mpiganaji wa FFL. Nilimfahamu baada ya kumaliza chuo. Mafanikio yoyote huanza na ndoto. Hii ilikuwa ndoto yangu kuwa mpiganaji siku moja. Lakini kutokana na jinsia yangu, wengi waliamini haiwezekani, kwa sababu mimi ni mwanamke. Baada ya kukutana na Tom, niliamini utakuwa mwanzo mzuri kwangu kutimiza ndoto zangu, kwa sababu Tom hakuwa na imani kama watu wengine. Alikuwa mwalimu mzuri na nilijifunza mambo mengi kutoka kwake. Ninapenda jinsi anavyopigana. 1 1 2 1 1 2 combo. Woo! Vizuri. Sio kwa sababu ya nguvu kubwa uliyoitumia, ila ni kwa sababu umefanya kwa usahihi.
Oh, kwa hiyo unamaanisha niko vizuri sasa. Mabibi na mabwana, leo tunakwenda kumtangaza mshindi wa FFL. Ameshinda michezo 12 kwa knockout.
Woo!
Na mshindi wetu ni Malkia Janet. Watu wote ukumbini, Janet, Janet.
Lakini mimi sio malkia.
Hapana, wewe ni malkia wangu mimi.
Lakini baba yangu aliwahi kuniambia, katika ndoto yako mambo mazuri yanaweza kutokea. Ukijaribu kufanya mambo hayo, basi unaweza kuwa mwanzo wa kupoteza ndoto zako. Nilijaribu kukwepa kila kitu ili ndoto zangu zisipotee, lakini haikuwa rahisi kuacha kila kitu. Na yote hii ni kwa sababu ya upendo. Siku zote tunaamini ni bora kupiga hatua moja mbele katika mafanikio kuliko kurudi hatua moja nyuma. Lakini kuna wakati hatua nzuri ya kufanikiwa ni kurudi nyuma. Kama tunavyojua, katika safari yoyote lazima kuwe na vikwazo. Na mara nyingi unapopitia vikwazo na kuvishinda, basi unaonekana kuwa bora. Lakini unaposhindwa kuvuka vikwazo, basi unaonekana kama mtu aliyeshindwa. Mwanzo wa mapenzi ni mzuri na wenye furaha, lakini mwisho wake ni mchungu. Na hii yote ni kwa sababu tunawaamini wanaotuumiza. Anaitwa Beti.
Ni dada yangu mdogo. Sikujua baba alimaanisha nini. Mambo mazuri ambayo huja katikati ya ndoto zako unaweza kukawa mwanzo wa kupoteza ndoto zako. Sasa nimeelewa alichomaanisha. Inawezekana mwisho wa furaha yako ni maumivu na mwisho wa maumivu yako ni furaha. Kama huwezi kujua maumivu yangu, basi utashangaa. Mbona nalia? Hata mi siwezi kukujibu. Sihitaji tena kuwa mpiganaji na najutia muda niliopoteza. Sijui itachukua muda gani kusahau kilichotokea. Kama angekuwa mtu mwingine ningeweza kusahau, lakini aliyefanya hivyo ni dada yangu.
Leo ni siku ya kupiga pesa. Kuna mpiganaji mpya anapigana, tena anapigana na Cobra.
Ni rafiki yangu, anaitwa Chris.
Mara ya mwisho Cobra alipigwa na Tom, kwa hiyo hawezi kukubali kupoteza pambano hili. Kama Cobra akishinda michezo miwili tu, basi hiyo inaweza ikamfanya akarudi VIP.
Anapenda sana kupigana. Kupitia kubashiri kwenye michezo ya ngumi, basi huwa anatengeneza pesa.
Leo tutegemee kuona mchezo mzuri sana. Siamini kama Richard anaweza kamaliza hata dakika moja. Vipi? Pesa yako inaenda kwa nani leo?
Nitamwekea Richard.
Unawezaje kumwekea pesa mpiganaji ambaye hujawahi ona pambano lake hata moja? Hii tunaita ngumu kumeza. Kweli Richard ana odds nyingi, lakini kwa kufanya hivyo utakuwa umepoteza pesa zako.
Kwa sababu nawachukia wanaoshinda.
Ukisema hivyo unamaanisha hata Tom anaposhinda upendi?
Sihitaji tumzungumzie Tom hapa.
Sawa, acha mimi niendelee kupiga pesa. Tuangalie mchezo sasa.
Unaona sasa? Unaona? Kamzidi kila kitu. Richard achomoki hapa. Yeah! Yes! Yeah! Ah, nilijua hawezi kuchomoka kwa Cobra. Hawezi, imeisha hiyo. Yaani hiyo ndio funga kazi, imeisha. Ah, ila kamejitahidi, amekwepa, amekwepa, amekutana na jebu, jebu, jebu. Ah, ndio nishashinda hivyo. Ah, pesa kiulaini. Ah.
Chris, unamfahamu Richard?
Ya, namfahamu.
Unafahamu anapoishi?
Ya, napafahamu pia.
Nahitaji kupafahamu.
Wa nini? Mbona sio mpiganaji mzuri? Da.
Habari yako?
Nzuri, karibu.
Asante. Naitwa Janet. Nimekuona ukiwa unapambana na Cobra leo.
Nashukuru kukufahamu. Unahitaji nini?
Ah.
Pole. Kwa nini umeingia ndani? Na ni nani amekuruhusu?
Oh, samahani. Naweza kuondoka kama hutojali.
Unaweza kusema kilichokuleta kabla hujaondoka?
Wewe ni mpiganaji mzuri. Nimependa jinsi unavyopigana.
Toka lini mpiganaji mzuri akashindwa?
Wengi wanaamini wapiganaji wazuri basi lazima washinde. Lakini mimi naamini anayeshindwa anaweza kurekebisha makosa yake na akafanya vizuri zaidi.
Kwani wewe unanifahamu mimi?
Hapana. Na ndio maana nimekuja hapa kwa sababu unahitaji kufahamu. Wewe ni mgeni katika mapigano na wako wageni wengi wanaokuja, lakini mimi kuna kitu nimekiona kwako na ndio maana nimekufuata hapa.
Unahitaji kusema nini haswa?
Mimi sio mwalimu mzuri, lakini naweza kukuongezea kitu.
Mimi sikuhitaji wewe. Unaweza ukaondoka.
Jaribu kufikiria nilichokisema kabla hujafanya maamuzi.
Nahitaji kupumzika.
Najua itakuwa ngumu kwako, lakini nadhani unaweza ukaniamini kupitia hili.
Tafadhali.
Nafikiri nilikwambia sihitaji kukuona tena.
Ya, najua uliniambia unihitaji, lakini naweza kukusaidia.
Mimi nipo vizuri. Sikuhitaji wewe.
Ni kweli uko vizuri, lakini wewe sio bora. Akili yako ipo haraka na huna nia katika kile unachokifanya. Unahitaji ulinzi kila unapopambana. Unaweza kuanza kwa kutumia mikono au miguu, lakini inahitajika akili kukabiliana na mtu mwenye nguvu zaidi yako, na ndio maana nasema unanihitaji mimi.
Ah, unafikiri mimi nakuhitaji wewe?
Ndiyo, unanihitaji mimi ili kuweza kukusaidia. Mimi ndo mtu pekee ambaye naweza kukusaidia kumshinda Cobra.
Nani kakwambia kuwa napigana tena na Cobra?
Lazima ufanye hivyo kama unahitaji kusogea. Bila kumshinda Cobra huwezi kukutana na mpiganaji mwingine.
Unamaanisha nini?
Njoo nikuonyeshe ninachomaanisha. Pigana na mimi sasa.
Kwa nini?
Nipige? Nasema pigana na mimi.
Unajua lakini sihitaji kukuumiza.
Nipige? 1, 2, 3. Ninachomaanisha, angalia. Nimekuwa ulingoni na Cobra kwa miaka hii 3. Najua huwezi kuniamini, ila unanihitaji. Najua jinsi anavyofikiria, najua jinsi anavyojifunza, na pia najua jinsi anavyopigana. Niliona umeshindwa, na mimi ndo mtu pekee ambaye anaweza kuhakikisha hilo haliwezi kujirudia tena.
Unaelewa nini haswa?
Anafanya mazoezi siku 6 kwa wiki.
Nafanya mazoezi siku 3 za wiki.
Unaona sasa, unahitaji kubadilika.
Unahitaji nifanye mazoezi kila siku?
Hapana, nahitaji ufanye mazoezi nadhifu zaidi. Jana nilikuwekea pesa zangu zote, hivyo nakudai kwa sababu ulishindwa.
Sawa. Acha tuone napata nini kwako.
Kwa kuanzia, hakikisha unaweka macho yako mbele kidogo. Utatengeneza kava nje ya shingo yako. Na pia usisahau kulinda mifupa yako.
As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Ni vizuri kukuona.
Nafurahi kukuona pia.
Promoter alinipigia simu. Alisema anahitaji upambane FFL.
Mimi kupigana?
Yeah. Yeah.
Niko bize sana.
Sawa, maamuzi ni yako.
Hapana, kwa sasa hivi sihitaji kupigana FFL.
Dadako alinipigia simu.
Alikupigia simu?
Yeah. Anasema hupokei simu zake.
Ndiyo, sipokei simu zake kwa sababu namchukia.
Anaonekana akiwa na wasiwasi sana.
Hiyo ni kejeli tu.
Unajua, kushikilia hasira ni sawa na kunywa sumu na kutegemea mtu mwingine kufa. Lakini pia inaweza ikapunguza ufanisi katika kazi zako.
Mi nahisi kwa kufanya hivyo angalau nitajisikia vizuri.
Janet, unahitaji kuchunguza. Na kama kuna kitu chochote kimetokea hujaniambia mimi, basi sio kweli.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Ulikuwa usiku wa maumivu sana kwangu. Mwanzo ilikuwa kawaida sana kumwona baba akiwa amelewa, lakini pombe ilipelekea baba kumuua mama. Mpaka mimi na mdogo wangu saizi tunaishi maisha haya.
Nahisi adhabu aliyopewa haistahili kabisa.
Samahani, sio vizuri kukumbuka kitu kinachokupa maumivu. Ni vizuri ukaangalia jinsi ya kupata hela ya kumtibia mdogo wako. Angalia, hii itakuwa ngumu sana.
Ngumu.
Unahitaji kujifunza kila kitu katika maisha yako, ila usijaribu kuingia kwenye mahusiano.
Sifikiri kama nahitaji kufanya hivyo.
Ili kuwa mpiganaji mzuri, inabidi kujifunza sana.
Lakini Cobra ni mpiganaji mzuri kuliko mimi.
Haupaswi kukata tamaa. Unachotakiwa kujua ni kile unachokihitaji. Hakikisha unakula vizuri ili mwili wako upate nguvu.
Ulikuwa usiku wa maumivu sana kwangu. Mwanzo ilikuwa kawaida sana kumwona baba akiwa amelewa. Lakini pombe ilipelekea baba kumuua mama. Mpaka mimi na mdogo wangu saizi tunaishi maisha haya. Nahisi adhabu aliyopewa haistahili kabisa.
Samahani, sio vizuri kukumbuka kitu kinachokupa maumivu. Ni vizuri ukaangalia jinsi ya kupata hela ya kumtibia mdogo wako. Angalia, hii itakuwa ngumu sana.
Ngumu.
Unahitaji kujifunza kila kitu katika maisha yako, ila usijaribu kuingia kwenye mahusiano.
Sifikiri kama nahitaji kufanya hivyo.
Ili kuwa mpiganaji mzuri, inabidi kujifunza sana.
Lakini Cobra ni mpiganaji mzuri kuliko mimi.
Haupaswi kukata tamaa. Unachotakiwa kujua ni kile unachokihitaji. Hakikisha unakula vizuri ili mwili wako upate nguvu.
Kingine?
Hakikisha unafanya kile ninachokisema.
Sawa, nitafanya hivyo.
Ukiendelea kufanya hivi, huwezi kuwa mshindi. Hakuna kunywa pombe, hakuna kuvuta sigara.
Hakuna shida.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until
Nimesikia umetafuta mwanafunzi mpya. Kwa hiyo unahitaji kumfundisha Richard ili kumwangusha Tom.
Nilishakwambia sihitaji kuongea kuhusu Tom.
Bado unampenda?
Simpendi na sitaki kusikia kuhusu yeye.
Nikiangalia macho yako tu inaonyesha unadanganya.
Ukiendelea kuzungumza maneno utaniudhi.
Sijui nini unawaza, lakini ili uachilie haya maumivu unapaswa kuzungumza.
Labda mimi ndo niliyekosea, kwa sababu sikuhitaji kufanya naye kitu chochote kwenye mapenzi yetu.
Kitu gani ambacho hujafanya naye Tom?
Hapana, hakuna kitu.
Kwa hiyo utaendelea kuteseka peke yako mpaka lini?
Mpaka nitakapokufa.
Janet, hebu sikia kwanza.
Unapozuia mara moja, hakikisha unakuwa wa kwanza kushambuliwa. Ukizuia mara moja, hakikisha unashambulia mara tatu. Unaacha sana macho yako chini.
Kama hivi?
Hapana, sio hivyo. Unapokuwa mtulivu zaidi wakati wa kushambulia, basi hakuna mtu anaweza kuingia na kukudhuru. Come on, 1 2. Mtu yeyote anaposhambulia, baadhi ya sehemu anaacha wazi. Tafuta sehemu zilizoachwa wazi na kisha shambulia. Okay? Come on. Right jab cross. Tafuta sehemu ya wazi. Shambulia.
Janet, nahitaji kuzungumza na wewe.
Tangu lini wewe umeanza kufanya mazoezi?
Sikujua kama utakuwa hapa. Zungumza nami tafadhali.
Ondoka kwangu Beti.
Hapana, mimi na Tom hatuna mahusiano.
Kwani kuna ulazima mimi kujua hilo?
Ni mpenzi wako.
Alikuwa na sio sasa.
Naomba unisamehe dada.
Ndio amekutuma uje ufanye hivyo kwangu?
Nimetambua nimefanya makosa. Najutia.
Ni vizuri kama unajua hilo. Endelea kujutia na kuchukia.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Kila kitu chenye mwanzo hakikosi mwisho. Japo inauma kama mwisho utakuwa na maumivu. Mara nyingi tunapoanza hadithi ya mapenzi, tunakuwa na furaha sana. Lakini tunapomaliza, basi tunamaliza kwa maumivu sana.
Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Tom, nimeitumikia vizuri adhabu ulionipa.
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Saizi naishi maisha yangu. Naomba ukae mbali na mimi. Ni kweli nakupenda sana, lakini siwezi kurudi kwako. Mwanzo ilikuwa ngumu, lakini saizi nimeweza kufanya kama unavyotaka.
As you fade away.
Kwani yule ni dadako?
Kwa nini unauliza hivyo?
Kwa sababu nimeona mkiwa mnabishana.
Kwani kuna tatizo?
Hapana.
Hapana. Wakati inaonekana kuna kitu unataka kusema.
Hapana. Sio kwa sasa. Kwa sababu sijui sababu inayofanya wewe na dadako mgombane.
Unaweza ukasema tu kulingana na ulichokisikia.
Lakini familia ni muhimu sana.
Najua familia ni muhimu, na ndio maana unapigana kwa sababu ya mdogo wako.
Angalia maneno yako.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away.
Hii kwangu ni kama adhabu. Nilifanya mambo mengi na Tom. Mwanzo zilikuwa kumbukumbu nzuri, lakini saizi zimekuwa kumbukumbu mbaya. Nisamehe Richard, najua nimekujibu vibaya.
As you fade away. As you fade away. As you fade away.
Umekuwa na ndoto nzuri sana.
Simu yako ndio imeniamsha.
Kwenye simu yako nimekutumia taarifa kuhusu pambano mimi na Cobra. Mwezi wa 3 tarehe 21 saa 4 kamili tu.
Mnarudia pambano?
Ndiyo,
Okay, sawa. Hakikisha unafanya kama nilivyokuambia. Unapozuia mara moja, hakikisha unashambulia mara tatu sehemu zilizoachwa wazi. Ukifanya hivyo, naamini utakuwa mshindi.
naelewa unachomaanisha.
Kwa hiyo,
Nitafanya hivyo mwalimu.
okay, vizuri. Leo Richard anapigana na Cobra. Nakumbuka siku moja tukiwa tumekaa hapa, ulisema Richard hawezi kumaliza hata dakika moja. Leo narudia swali ambalo uliwahi kuniuliza, pesa yako utampa nani?
Unajua sijawahi kosea kuweka pesa yangu.
Basi leo kwa mara ya kwanza utapoteza pesa yako kama utafanya uchaguzi mbaya.
Najua wewe ni mwalimu mzuri, lakini pesa yangu ni nzuri zaidi.
Jibu ni moja tu hapo.
Nampa Cobra tena.
Acha leo nionje utamu wa pesa yako.
Utajutia hili baada ya mchezo kuisha.
Acha tuone. Yes!
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with
Kila unapofanya chaguo, basi lazima ujue gharama ya ulichokichagua.
Umenifanya nimekosa pesa.
Lakini ulichagua mwenyewe, sio mimi.
Da, sijui kwa nini sijakuamini.
Siku zote mtu ukijiamini mwenyewe, huwezi kumwamini mtu mwingine.
Kwa hiyo inamaanisha wewe haujiamini, ndio maana umemwamini Richard.
Najiamini, nakumbuka Richard ni mwanafunzi wangu. Utajaribu wakati mwingine.
Naomba hata 5,000 basi.
Hapana, acha leo nionje utamu wa hela yako.
Da.
Kuna mengi mazuri yanakuja zaidi. Subiri utaona.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my
Hongera, umefanya vizuri. Ila sina zawadi ya kukupa. Utaagiza kitu chochote kile unachotaka kula, nitalipa mimi.
Asante sana. Ulikuja wakati sahihi kwangu, maana nilikuwa nishakata tamaa.
Karibu, nikuhudumie nini?
Asante, unaweza ukanipa soda na bites yoyote.
Soda na bites za shiba kweli?
Niko sawa, nimeshiba, ila kwa sababu ni ofa yako, siwezi nikakataa.
Sawa, mletee keki na soda.
Sawa. Soda gani kaka?
Yoyote.
Napongeza juhudi zako.
Sijawahi kuamini kama naweza kuwa na mwalimu mwanamke.
Kwa hiyo sasa hivi unaniamini?
Ndiyo, na nahitaji vitu vingi kutoka kwako.
Huu ni mwanzo tu. Si kwa sababu umeshinda ukajiona ni bora zaidi. Unahitaji kufanya mazoezi sana.
Sawa, malkia wa mapigano. Janet. Janet, unawaza nini?
Hapana, umeshaagiza tayari?
Ndiyo.
Karibu.
Asante.
Kula vizuri mwili wako upate nguvu.
Samani. Samani, naweza nikapata kifungashio kidogo?
Ndiyo, unaweza ukapata.
Basi naomba nisaidie.
Richard, unahitaji kufanya nini?
Nilikuwa nahitaji kubeba kwa ajili ya mdogo wangu.
Hapana. Hivi ni kwa ajili yako. Mdogo wako nimemwandalia vya kwake tayari. Unaweza ukala sasa.
Asante.
Kula.
Kifungashio kaka.
Asante. Kitamu sana hiki. Unakuja kula kila siku. Muda mwingine unakuja kunichukua na mimi.
Simu yako imenishtua sana. Kwa Kuna nini kimetokea?
Alikuwa amezidiwa,
Tatizo ni nini?
alikuwa anachemka.
Pole sana. Dokta amesemaje?
Mpaka saizi sijapata majibu yoyote.
Unaendeleaje mtoto mzuri? Pole.
Pole.
Utakuwa sawa. Najua unavyojisikia, lakini hupaswi kutoa machozi. Mi naamini bado una nafasi ya kumsaidia mdogo wako. Unapolia ni ishara ya kushindwa.
Kila siku hali inazidi kuwa mbaya. Pesa bado haitoshi kumtibia mdogo wangu.
Ni kweli, naelewa unahitaji pesa.
Njia pekee iliyobaki mimi kupata pesa ni moja tu, inategemea msaada wako.
Msaada gani unahitaji kutoka kwangu, Richard?
Naomba nisaidie Janet, hii ndo nafasi pekee iliyobakia kwangu.
Niambie, niamini nitakusaidia.
Nahitaji kupigana na Tom.
Eh?
Najua huwezi ukaniruhusu, ila naomba nifanye hivyo. Angalia, umekuwa mwalimu kwangu kwa muda mchache, lakini nimepata vitu vingi kutoka kwako. Simaanishi kuwa nahitaji kuwa mpiganaji mkubwa. Ninachohitaji mimi ni kumsaidia tu mdogo wangu. Tafadhali usikatae.
Nifuate.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Kila kitu tunachokifanya katika maisha tunafanya kwa sababu ya kuishi. Lakini kuna vitu ambavyo tunafanya tunavipa thamani kuliko maisha yetu. Ni kweli unahitaji pesa, lakini siwezi kukuruhusu ukapigane na Tom.
Kwa nini?
Kwa sababu ukifanya hivyo itakuwa mwisho wako.
Janet, kila siku nimekuwa nikisema wewe ni mwalimu mzuri kwa sababu umenifundisha kushinda. Lakini leo kwa mara ya kwanza naiona hofu kwenye macho yako.
Richard, namfahamu Tom vizuri sana. Nimekuwa naye kwenye mahusiano kwa miaka 3.
Kwa hiyo hauhitaji nipigane naye kwa sababu ni mpenzi wako, sio?
Hapana. Alikuwa na sio sasa.
Naomba nisaidie.
Richard, Ili kukabiliana na Tom unahitaji kufanya mazoezi sana.
Kama mazoezi si unifundishe, mi sihitaji kuwa mshindi. Nahitaji pesa iliyoshikilia uhai wa mdogo wangu.
Najua uko kwenye kipindi kigumu kwa sasa. Unahitaji kutuliza akili kukabiliana na Tom.
Hata kama itagharimu maisha yangu, mi niko tayari ili tu mdogo wangu abaki mzima.
Usisahau mdogo wako anakuhitaji.
Naomba nisaidie.
Sawa, nitafanya hivyo.
Kweli, basi twende.
Ili kukabiliana na Tom unahitaji kupata mdhamini. Bila kupata mdhamini wa kusimamia, huwezi kupigana na Tom. Lakini kumbuka, sheria ni moja tu. Hakuna sheria.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Unahisi ni sahihi Richard kupigana na Tom?
Yeye ndo ametaka kufanya hivyo.
Ulipaswa kumshauri.
Nilijaribu kuongea naye lakini amegoma kunisikiliza.
Kwa hiyo utamwacha akapigane naye?
Itabidi nifanye hivyo kwa sababu hali ya mdogo wake ni mbaya sana.
Mimi naona bado hamjafikiria vizuri. Kumbuka VIP ni sehemu hatari sana na inaweza ikawa ni mwisho wake.
Lakini yeye ndo ametaka kufanya hivyo.
Sawa, lakini ni hatari sana. Na vipi kuhusu mdhamini? Maana hawezi kwenda kupigana na Tom pasipokuwa na mdhamini.
Popo ndo atakuwa mdhamini wake.
Janet, una uhakika na unachokifanya? Unajua kabisa Popo huwa anatoa adhabu kali kwa mtu ambaye anapoteza pesa yake.
Lakini hakuna njia nyingine zaidi ya hiyo.
Sawa, sawa. Kwa sababu mmeamua nyie, sawa.
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you
Mpaka sasa hivi umelala hapa? Unahitaji uende nyumbani ukapumzike.
Unajua, lakini siwezi nikaondoka nikamwacha mdogo wangu peke yake.
Usijali, mimi nitabaki naye hapa. Wewe nenda nyumbani ukaoge, ukabadilishe na hizo nguo ulizovaa. Sawa. Nimewaletea na chakula hiki hapa.
Asante. Basi acha mi niende, ila naomba muangalie mdogo wangu kwa niaba yangu.
Sawa, lakini pia na habari njema. Tumempata mdhamini. Baadaye tutaenda kuonana naye.
Kweli?
Ndiyo.
Nashukuru. Asante. Asante sana. Basi ngoja mi niende nikajiandae.
until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose.
Bosi, bosi,
It's all worth it.
kuna wageni wako.
Malkia Janet, karibu. Una habari gani mpya?
Asante. Anaitwa Richard.
Nimemwona akipigana.
Ni kijana wangu mpya.
Vipi? Unataka apigane na mimi?
Hapana, anahitaji kupigana na Tom. Tumekuja hapa ili tupate udhamini wako.
Kwa nini mimi?
Tunahitaji kutengeneza pesa.
Kuna njia nyingi sana za kutengeneza pesa. Kwa nini usingetumia njia nyingine kwa ajili ya kupata pesa? Maana kwa kutumia njia hii unaweza ukaingia kwenye matatizo.
Tafadhali, naomba nafasi moja. Unaweza ukaingiza pesa kwa kunitumia mimi.
Unafanya kitu gani Richard?
Unaonekana ni dhaifu sana, maana unaamini katika kupiga magoti.
Chochote utakachokisema ni sawa, lakini ukinipa nafasi nitakuonesha,
Naweza nikakuamini, lakini sihitaji kumsaidia mtu kwa sasa. Unahisi kitatokea nini endapo utashindwa?
hata kama itagharimu maisha yangu.
Safi. Kumbe unalijua hilo. Umemfunza vyema kijana wako. Acha tucheze mchezo. Lakini kitu kimoja tu, endapo atashindwa, basi atanilipa kwa pumzi yake.
Asante.
Vipi? Mnahitaji tuendelee kubaki hapa?
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile